Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Sumu.
Alisha mwanangu, eh?
Mom.
Nimepata na Diana akitoka, nimempasha ya mwaka mzima, atajutia kwa nini alimwacha Jonte.
Wewe, hayo sio maneno ya kumwambia Alisha wakati kama huu. Kumbuka wameishi pamoja miaka mingi.
Ah, kwani kuna shida gani eh? Si tutajifanya tumemsahau tu alafu tusahau tu maneno ya huyo Diana.
Tumekuja hapa kumwangalia Alisha, hatujakuja kumsengenya Diana. Sio.
Poa.
Unajua, niliposikia kuwa we ni mjamzito nikakumbuka ule wakati miaka 5 ambapo ulipoteza mtoto, akasikia uoga, lakini sasa nashukuru kuwa afya yako imeimprove.
Mom, usihofu, nitakuwa sawa.
Lazima niwe na hofu. Mimi ni mamako na wewe ndio mtoto wangu wa kisichana wa kipekee. Unajua ulikuwa umeolewa miaka 5, lakini sasa nina raha kuwa utafurahia kuwa mama. Ah, baraka mwanangu, baraka.
Ninaahidi nitakaa na Alisha na hakuna kitu itanisimamisha kuwa baba na yeye kuwa mama.
Mtoto wangu mlimgeuza kija kazi. Eh? Akipata tu nafuu hivi, tunarudi naye kwetu.
Mama, mom, acha nikakae na mume wangu, nitakuwa sawa.
Mimi nakubaliana na mama. Rudi kwetu.
Alex na Alisha tumefanya uamuzi kuwa tutahakikisha mtoto akizaliwa atakuja kuishi na sisi katika mazingira ya upendo.
Mom, mi sirudi nyumbani.
Wow. You're drinking.
Ama labda hiyo mimba si ya Alex.
Ah, maneno gani tena? Ha? Kutema haya mate.
Nichafue kapeti yangu? Sikiza mume wangu. Adui hujitangaza kwa njia nyingi.
Ushajiuliza huyu kijana wako ni adui wa aina gani?
Kijana wetu hawezi kuwa adui wetu.
For not being in charge of his family, anatuonyesha yeye ni adui.
Alisema mapenzi ni fumbo na ndoa ni msamiati mgumu usioweza kuelezeka kwa maneno.
Huu ndio ukweli wa mambo. Mtu akitafuta majibu kwa ndoa la mwingine huchokesha akili bure.
Lakini hata hivyo, iweje mtu uonyeshe uonevu alafu bado endelee kuvumilia tu?
Ndoa ni kuvumiliana.
Kuna mateso mengine mtu hustahili kuyapitia. Alisha alijitolea kuwa na heshima kwa ndoa yake licha ya dharau zile alizoonyeshwa.
Atafanya nini na huyo mume wake? Badala ya aende anunue nyumba ama apangishe nyumba nje ya kwao nyumbani, ameenda kuishi na wazazi.
Miaka 5 yule baba au mama hawangeweza kumshauri ndio ile ajijengee boma.
Kiusumu. Kiusumu.
Alex. Wewe Alex. Nakuita alafu haunijibu?
Sikuwa nimesikia wasemaje? Nini?
Kuja hapa wewe, eh?
Nini?
How can you do this wewe?
Dad unaniumiza eh.
Wewe.
Ni maneno gani haya sasa?
Simuongeleshane tu.
Nifanya nini?
Umekosa heshima, umekosa hadhi, umekosa kuwajibika. Why divorce your wife?
Mam, mimi si mtoto. Sitaki kuchungwa kama kifaranga.
You'll always be my child.
Umeumia? Wewe na baba yako mnachukiana sana. Ni kama vijana wanatongoza msichana mmoja.
Kumbe kuwa na mwili mkubwa haimaanishi mtu ako na nguvu.
Wewe umekuja hapa kunicheka.
Mlikuwa mnamtesa Alisha. Leo amepata mti.
Ayo. Wewe. Ninyi tufuatafuata uchoki?
Ndo mmerudi. Karibuni.
Yaani wewe huna kazi yoyote? Ni kutufuata ukituchunguza tu.
Mimi nilisema nije nimpikie mom chakula. Besides mlikuwa hospitali. Ningejua mtarudi mapema pia nyinyi ningewapikia.
Ebu, acha kujitiatia kwa maneno ambayo hayakuhusu.
Diana. Kwa hii boma kuna mtu hupika. Na naitwa Riziki.
Oh, Riziki. Riziki.
Mrs. Banda. Siwezi acha kupika katikati. That's not how I do things.
It's okay.
Riziki. Ebu, toka. Toka. Toka.
Wewe ndio unayefanya Alisha awe na huzuni.
Ebu muone. Unaona amevaa apron yangu? Hafai kuvaa apron yangu na msichana kama yeye hafai kukua huku.
Baby. Daktari alisema hasira itaumiza mtoto. Tulia.
Kwani najali? Hmm? Nimevaa apron yako, yes. Utafanya nini? Na nimeingia pia chumbani kwenu. Hebu muache, si ana nguvu sana hii nonsense. Pathetic woman.
Wewe ndio pathetic.
Kwenda.
Umekuja kumletea shida zingine.
Nani anajali?
Kwanza hata hiyo mimba niitoke kabisa. Huyo mtoto si reason ya nyinyi kwa pamoja.
Wewe!
Ujue unatamani sana, lakini mtoto wangu atazaliwa na naishi.
Wewe.
We shall see.
Alex, you've gone too far this time.
Nimefanya nini sasa?
Na wewe Diana, eh? Si haki wewe kuja hapa kuvuruga ndoa ya Alisha. Eh? Ni binadamu aina gani yule ni mtoto kama hajazaliwa? Huh? You are so shameless.
Stacey, listen. Do not add fuel into the fire. Eh? The situation is already bad enough.
Wewe, hakuna mtu anakuhitaji huku. You need to leave now.
Sitoki.
Toka.
Siendi mahali.
Toka!
Siendi, mwache huyu ni
Toka!
Wewe
adabu.
Toka!
wewe.
Toka! Hebu toka!
Toka hapa.
Toka na usirudi huku tena.
Toka! Toka!
Kama wewe ndio mgeni, hatutaki wageni hapa.
Toka! Toka!
Alisha, Alisha, kwa mpole. Sikiza. Kwa mpole, kuna haja ya kelele. Diana, ondoka huku.
Toka.
Kiusumu. Kiusumu.
Na usirudi huku tena.
Toka! Toka!
Kama wewe ndio mgeni, hatutaki wageni hapa.
Toka! Toka! Toka!
Hamjui miale ya moto mliouwasha. Hakuna atakayeweza kuuzima.
Shika na uache kulia. Rosie, unajua ukiendelea hivi utazidi kumpa mama wasiwasi.
Sirudi huko.
Rose,
Huko si nyumbani, ni jela. Sina simu, sina huru.
I'm sure mom has good intentions for you. Anakutakia mema, mpe wakati, mambo yatarudi sawa.
Sirudi.
Huko ni kwenu, Rose.
Sasa wewe na mama mmekuwa kitu kimoja?
Why would you even say that?
Juu najua mnajaribu kunicontrol. Mnataka niachane na wewe.
Hey, listen. I really appreciate your efforts. Trust me. Napenda sana bidii yako. Lakini kuielekeza kwangu hapo ndipo wakosea. Bidii yako kutaka kuwa na mimi ni kama kumwaga, ni kama kuweka hewa kwenye kikapu.
Ndio nifike uamuzi. Nilijishauri sana. Kwa hivyo nina hakika ni wewe tu nafaa kuwa na yeye.
But it's impossible. Hatuwezi kuwa pamoja.
Unanikataa juu unajali nini watu watasema?
Sijasema hivyo, but yeah, watu watazungumza sana.
Basi twende mbali na huku mali watu hatujui, tunaweza anza maisha mapya.
Rose.
Tutakuwa na maisha ya raha.
Oh goodness. Niseme nini unielewe?
Niambie unanipenda.
Hata tuhamie wapi, iwe hakuna anayetujua. Ukweli ni kwamba hatuwezi tukajidanganya.
Usiseme hivyo Tony, hakuna kitu kinaweza kutuzuia.
Tuko kazini. Jizuie.
Nyinyi! How dare you lie in my face?
Mom? Mom, I can explain.
I let go of my pride and implored you to help me speak to her.
Nilikuwa naongea naye.
Badala ya kumshauri aje nyumbani, you seduce her.
Ni mimi nimekuja kumtembelea. Mimi ndio
Nyamaza.
Mom, mimi ndio nimejaribu kumwambia to elope. If you need to slap anyone, slap me.
Nimesema unyamaze. So I finally get to know your true colors, eh? Anyway, I'm glad I'm now finding out about this relationship. I can nip it in the bud very early. Eh? Who knows? Eh? Ingefika wapi relationship?
Mom. Mom, mbona unakuwa mgumu hivi?
Twende. Twende. Hakuna lugha unaweza kusikia.
Mom, would you please let me explain? You haven't heard the whole story. Mom? Boss.
Unajua hawa wanawake?
Ah, huyo ni mom na sizi yangu.
What? Mamako?
Pole, sikuwatambulisha kwako mapema.
Ah, ni kama namjua kutoka mahali, but you know what? I guess I was mistaken. I'll see you around, okay? Bye.
Okay, boss.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.